Tunaona kila siku shamba tu imegrabiwa, inapigwa tu mabati. Tunakaa kaa hivi shamba imepigwa tu mabati, tunakaa kaa shamba imepigwa mabati. Mpaka lini? Mpaka lini tutapata haki na ukweli? Vijana ni wengi sana hapa Nasher na ni vizuri wapewe nafasi. Kama hii chief officer, wapewe tu moja, wapewe tu hata slot moja, tuone kijana moja hapa Nasher amepewa kazi ya CEO. Sisi kama Nakuru City, sisi kama wafanyabiashara wa city tutafurahi, tutajivunia tukiona kijana mmoja wa Nasher hapa amepewa kazi ya chief officer.
Mimi nimekutana na machokora wengi katika hii City of Nakuru, lakini badala hawa watu watengewe mahali mbadala. Maaskari juzi walikuwa wanachapa hawa watoto viboko. Watoto mwenye unachapa mtoto hujua atalala wapi, hujua atakula wapi. Unanikumbusha wakati wa 2017 ambapo Lee Kinyanjui pia gavana mzima nilimuona amechukua watoto hao watoto amewapeleka amewarusha kwa forest huko Baringo. Hiyo hatutakubali.
Kwa majina naitwa John Njoroge Nduta, nawania kiti cha MCA Biashara Ward. Theme ya vijana, theme ya Gen Z ni accountability na transparent na pia kutoa corrupt leaders. Corrupt leaders ndio wamefanya hii nchi imeharibika. Ukiangalia kama hapa town, so many things zimeenda chini kwa sababu ya lack of job opportunity. So ni vibaya sana wakati kunakuwa na maandamano, wana viongozi, baadhi ya viongozi wengine wanachukua goons, wanaleta watu kuharibu mali za wengine, ndio ikae ni Gen Z wanaharibu hizo vitu. Ningependa kuambia viongozi ambao wanapenda kutumia goons, your days are numbered na time yenyu itafika. You will be held accountable kwa kile ambao mnafanya, kwa sababu wakati watu wana air their grievances, wakati mtu anakuja kusema we need accountability, we need justice, we should stop judicial killings. Lakini watu wakikuja ku air their grievances, instead mnawapiga risasi, mnawapiga tear gas. Kwa nini sasa? Na vijana wanaongea ukweli. So hii time ni ya vijana, na ningependa kuhimiza vijana, tafadhali mchukue ID na mchukue vitambulisho na mchukue kura, kwa sababu 2027 lazima kieleweke. Saa hii ni Gen Z, form ni Gen Z. Tunatembea as one, we walk as one, na tunataka accountability na transparency. Na all corrupt leaders wawekwe Kamiti prison, kwa sababu wamefanya hii nchi imeenda imekuwa mbaya sana. Imekuwa hata maendeleo haiwezi fanyika. Kitu kidogo mtu anasema ati sijui ametenga milioni ngapi, amefanya milioni ngapi, ati ndio sasa ametenga hiyo pesa yote na kitu yenye inafanyika hakuna. So many things. Tumeona hata hapa Afraha Stadium kuna viti zimeletwa kutoka sijui ni Nairobi. Viti zenyewe zinakaa chafu, zinakaa hata old school. We need something new. Kuna pesa ilitengwa ya kuunda Afraha Stadium. Niunde kitu modern A to Z. Hatutaki kitu yenye ni second hand. Tunataka new things kwa ile kiwanja, kwa sababu tunataka ikuwe ina standard ambayo inaweza kuwa ikihold kubwa kubwa, mchezo kubwa kubwa. Na mambo ya hiyo kiwanja yenye iko opposite Afraha Stadium, ati sijui inawekwa nini ama nini, wacha ikae hivyo. Instead iundwe ikuwe modern stadium na iundwe ikae kitu mzuri ambao hata wakati watu watakuwa wanafanya events, either prayers, either conference, watakuwa wakitumia ile kiwanja. Tafadhali, shamba mingi zimeporwa hapa town ambapo zingekuwa zikisaidia hata vijana, hata kuexpand tax, lakini sasa already we are congested, hatuna mtu mwenye anaweza lilia hizi mashamba zirudi kwa wananchi, tukuwe na a modern market. Tungependa tufurahie sana in future tuone a supermarket ambayo inaholdiwa na several people, ambapo imeundwa smart na government, ambao kila mtu atakuwa akijiuzia na the area itself ikuwe smart. Kama hapa Nasher Market, hii ni kitu ambayo ingeundwa na modern mzuri, iundwe na shape mzuri, watu wafanye kazi 24 hours, kwa sababu Nakuru City ni is a place of unlimited opportunity. Kwa sababu ikifika saa 2 ati unafunga kazi, unafaa kufanya 24 hours. Kwa sababu hii imekuwa city na city, theme ya city hii yetu Nakuru City ni unlimited opportunity. We need this accountability. Tunataka maendeleo mzuri na tunataka accountability.
Kama kitu ni ya 1 million, wacha tuoneshe ni ya 1 million. Kama kitu ni ya 2 billion, wacha tuoneshe ni ya 2 billion. Kwa nini? Kwa sababu at the end of the day, we shall fight, we shall go forward for the right of our people, kwa sababu we as the young Gen Z, we as the new coming leaders, we are going to make this city change. We are going to expand. Hata ni vizuri sana hizi mashamba zingine zenye zimeporwa hapa town zikaweza kuwekwa local industry, ika create job opportunity, na hiyo pesa yenye ambayo inawekwa pale ikuwe inafanya nini? Inafanya empowerment. Hapa Nasha kuna vijana wengi wafanyiwe empowerment, kama hapo Wakulima Market wafanyiwe empowerment, lakini tunaona kila siku shamba tu imegrabiwa, inapigwa tu mabati. Tunakaa kaa hivi, shamba imepigwa tu mabati, tunakaa kaa, shamba imepigwa mabati. Mpaka lini? Mpaka lini tutapata haki na ukweli? Kwa sababu hii city inafaa kukuwa na spaces mingi sana na activities mingi sana. Ukiangalia hata Players Theatre, it is owned by individual. It is not a public land. We need a public land where people are going to air their talents, kama Afraha Stadium ambao kila mtu anaweza kuwa akitumia. Yes, asante.
Vile tunaongea Isiolo, governor mswada yake inaendelea kujadiliwa katika seneti ya kitaifa. Vile tunaongelea mwanamke mwenzako ambaye alikuwa anaitwa Kawira Mwangaza, alikuwa anamea pembe, leo hii ako nyumbani. There are so many people who can replace you, especially when you are not working for the people who took their time to elect you into office. Wewe, kuna mambo mengi sana yameenda vibaya. Mimi nimekutana na machokora wengi katika hii City of Nakuru, lakini badala hawa watu watengewe mahali mbadala. Maaskari juzi walikuwa wanachapa hawa watoto viboko. Watoto mwenye unachapa mtoto hujui atalala wapi, hujui atakula wapi. Unanikumbusha wakati wa 2017 ambapo Lee Kinyanjui pia gavana mzima nilimuona amechukua watoto au watoto amewapeleka amewarusha kwa forest huko Baringo. Hiyo hatutakubali. Sasa mimi nashangaa, naona uwanja ambao ilifaa kuwa inaguza talanta, imesemekana hiyo uwanja wajenge affordable housing. Hiyo ni makosa makubwa sana. Na nilipoingia siku ya jana katika uwanja wa Afraha Stadium nikapata viti ambazo mashabiki wanakalia. Hizo viti zimetolewa Kasarani Stadium ndio wanaleta hapa. Sasa Kasarani Stadium kuna maana mtu alipewa contract ama tenda na akaenda kutumia shortcut kuchukua viti Nairobi kwa pesa 8 na kutuletea sisi hapa katika kaunti ya Nakuru. So hiyo tumekataa, na mwenye alipewa hiyo tenda aenda abadilishe hizo viti mapema na asipake rangi hilo jina Kasarani. Tunataka hizo viti zitolewe zitupwe mbali sana, vijana wakote waende wauze kwa scrap. Na hiyo pesa ambayo allocation ya county ilimpea asimamie, aende atuletee viti za Afraha Stadium, na hii message imwendee manager wa Nakuru City County, ufanye kazi ambayo ulipewa. Asante sana.
Vijana ni wengi sana hapa Nasha na ni vizuri wapewe nafasi. Kama hii chief officer, wapewe tu moja, wapewe tu hata slot moja, tuone kijana moja hapa Nasha amepewa kazi ya CEO. Sisi kama Nakuru City, sisi kama wafanyabiashara wa city tutafurahi, tutajivunia tukiona kijana mmoja wa Nasha hapa amepewa kazi ya chief officer, kwa sababu nimeona hizo slot ni nne. Simpe tu hata kijana mmoja, patieni kijana mmoja slot ambaye anajua shida ya nini ya hapa town, anajua shida ya hapa Nasha Market, ambao ataweza kututetea sisi kama vijana. Mara mingi hatupatangi watetezi wa vijana kwa sababu ya nini? Wazee wengi ndio wameandikwa kazi kwa hizi county. So it is high time we consider Gen Z. Na the moment umeconsider vijana, hauwezi kuta maandamano. Wakati kijana ameanza kabiashara kake kadogo, amepewa mahali pazuri, a conducive environment, atapiga kazi vizuri na utamuona kwa nini. Wakati kijana amemaliza university, mama yake na baba yake wameuza shamba ndio waweze kusoma, alafu baada ya kusoma hiyo yote makaratasi, madiploma, degree zinawekwa nini? Zinawekwa kwa kitanda. Hiyo wakati ya kusema ati vijana wakati wao wa kazi ni kesho, hapana. Si tunataka vijana wapewe kazi. Vijana ni wengi hapa Nasha Market, vijana ni wengi na Wakulima Market, hata Top Market vijana ni wengi. So ni vizuri hata wakati munaleta hii kazi kwa mtaani, you consider everybody.
You consider everybody, enlarge that space iweze kupea kazi kwa vijana, vijana wote wapate kazi, sababu vijana wakipata kazi hautaona mtu kwa street, lakini wakikosa kufanya kazi si wako idle.